Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuichagua TVE. Bado tuko nawe katika TVE Habari, na sasa tuungane naye Nizia Masinde kwa habari za biashara.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Kampuni za mawasiliano ya simu za mkononi zahimizwa kuwekeza katika kutoa elimu ya fedha ikiwemo utunzaji wa akiba. Asante sana Miriam Mlaponi na mtazamaji kwenye habari za biashara. Leo tunaelezwa kuwa mkuu wa wilaya Temeke Sixtus Mapunda amezitaka kampuni za mawasiliano ya simu za mkononi kuwekeza katika kutoa elimu ya fedha ikiwemo utunzaji akiba ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia. Mapunda ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa udhamini wa kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Yas kwa michezo ya mpira wa miguu kwa kundi la vijana katika ngazi ya mitaa, ambapo ameitaka kampuni ya Yas kutumia fursa hiyo kuwawezesha vijana kuendana na ulimwengu wa sasa. Aidha, amesisitiza kampuni binafsi kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha ulinzi wa amani na utulivu, kwani ndiyo msingi wa ukuaji wa uchumi.
Kampuni ya Yas sio kampuni ngeni, inaweza kuwa geni ni jina, lakini katika maana ya huduma ni zile zile tumezipata kwa miaka mingi. Ni matarajio yangu kwamba Yas sehemu waliokuja kuinvest, waliokuja kuwekeza hawajakosea, wamewekeza sehemu sahihi, wamedhamini sehemu sahihi, sehemu ambayo kwa hakika uhitaji wa huduma za Yas kwenye community ya Ndondo Cup ni mkubwa sana. Waende watoe elimu kuhusu mambo ya saving, matumizi ya kulipa kwa kutumia app na kadhalika, kulipa kwa kutumia simu, waondoke kwenye cash economy, twende kwenye cashless, na imani tutafika sehemu nzuri zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Yas kanda ya Kaskazini Robert Kasulwa amesema kampuni hiyo itaendelea kushirikiana na wadau kuwawezesha kundi la vijana kujikwamua kupitia teknolojia na vipawa walivyojaliwa ili kuzifikia ndoto zao.
Na Yas kwa kutumia mtandao wa 4G na 5G ulioenea nchi nzima, tunawahimiza Watanzania waweze kutumia teknolojia ili kuweza kufikia matamanio yao. Teknolojia inamwezesha kila mtu kutokuwa na mipaka ya wapi aweze kufika. Kwa mtu ambaye yuko kijijini kabisa, kwa kutumia tu teknolojia ana uwezo wa kuonekana na dunia nzima. Hivyo mashindano haya ya Ndondo Cup yamebeba uhalisia wa kampeni hii ya Anzia Ulipo, kwa maana inawahimiza vijana waweze kuanza pale walipo na timu ndogo walizokuwa nazo.
Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa kushirikiana na Shirika la Madini la Taifa STAMICO wamesaini mkataba wa ushirikiano wa ujenzi wa mtambo wa kuzalisha mkaa mbadala katika mkoa wa Geita Rafiki Briquette, ambapo katika mkataba huo REA imetoa ruzuku ya shilingi bilioni 3 kwa STAMICO ili iweze kutekeleza ujenzi wa mtambo huo. Akizungumza wakati wa utiaji saini mkataba huo, mkurugenzi mkuu wa REA Mhandisi Hassan Said amesema lengo kuu la ushirikiano huo ni kuchangia ajenda ya taifa ya kuhakikisha Watanzania wanahama kutoka matumizi ya nishati hatarishi na kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi. Ameongeza kuwa REA inaendelea na programu mbalimbali ikiwemo kusambaza mitungi ya gesi, kushirikiana na jeshi la magereza katika matumizi ya nishati safi ya kupikia, pamoja na kuendesha kampeni za uelimishaji kwa wananchi kuhusu athari za matumizi ya nishati zisizo salama.
Faida za nishati safi ya kupikia, upatikanaji wake, ubora wake, gharama na kadhalika. Kwa hiyo leo tumefungua ukurasa mpya kama Wakala wa Nishati Vijijini wa kushirikiana na ndugu zetu wa STAMICO ambao wenzetu wameshapiga hatua kubwa sana ya kutumia mkaa wa mawe ili pia uweze kutumika kwenye masuala ya kupikia. Wengi tunafahamu kiasili mkaa wa mawe ulikuwa unatumika viwandani, kuendeshea magari moshi, vitu kama hivyo. Ni maeneo machache sana watu walikuwa wanatumia mkaa wa mawe kwa ajili ya kupikia. Na ukiutumia mkaa wa mawe kama ulivyo kwenye kupikia, maanake una athari kubwa, kwa sababu bado unatoa gesi ambayo sio salama, lakini vile vile unaathiri vyombo vya kupikia.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa STAMICO Dr. Enenche Mwase ameshukuru REA kwa kuonesha imani na kuunga mkono juhudi za shirika hilo, huku akibainisha kuwa ruzuku ya shilingi bilioni 3 waliopewa na REA wataitumia ipasavyo kwa ajili ya kuanzisha kiwanda cha kuzalisha mkaa mbadala.
Kiwanda kinaanza mwezi ujao kule Tabora, Na kuna hiki kingine ambacho kitakuja hivi karibuni ambacho nashukuru tumepata ruzuku kutoka REA, kitakuwa cha 5. Lakini kwenye budget ambayo tumeanza kutekeleza kuna kiwanda kingine tutakiweka kule Tanga. Jumla vitakuwa ni viwanda 6. Kwa tafiti za haraka haraka tulijiona kwamba Afrika sisi ni wa kwanza kuwa na uzalishaji mkubwa wa kiwango hiki, na kila kiwanda kina uwezo wa kuzalisha tani 20 kwa saa. Kwa hiyo mipango yetu ni kuendelea kusambaza hivi viwanda kwa mujibu wa mahitaji. Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba hii bidhaa inawafikia Watanzania wengi zaidi popote walipo.
Kampuni ya Selcom kupitia huduma yake ya fedha ya kidijitali Selcom Pesa imezindua kampeni ya huduma ya mabando ya miamala ijulikanayo kama Tumia Bando la Miamala Kama Bure Okoa Gharama, ikiwa ni mwendelezo wa dhamira yake ya kutoa huduma za fedha zenye gharama nafuu kwa Watanzania. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkuu wa kitengo cha masoko wa Selcom Shumbana Walwa amesema kampeni hiyo imejiri baada ya mafanikio ya kampeni ya kwanza ya 5 kwa Jero iliyoanzisha ajenda ya upatikanaji wa huduma nafuu zaidi kwa kila Mtanzania.
Okoa gharama. Hii ina maana gani? Tulizindua 5 kwa Jero tulipoanza na Selcom Pesa. 5 kwa Jero ilikuwa ni bando la miamala. Sasa hivi tunazindua mabando ya miamala ambayo ndio tunawaambia tumia bando la miamala ni kama bure, okoa gharama. Maana yake ni nini? Maisha yetu ya Tanzania tunafahamu tumekuwa tukitumia mabando ya miamala, mabando ya vifurushi mbalimbali kwenye kupiga simu, kwenye kutumia data, maana ya kuchukua kifurushi cha internet. Kwa ajili gani? Ili kuokoa gharama za makato.
Kwa sababu mimi nilivyoyaona yale mabando niliangalia ni bando gani linaweza kunifaa mimi zaidi na nimeanza kulitumia. Kwa hiyo lile bando la mwezi nalipia shilingi 10,500, napata miamala 150 ambayo jumla miamala naweza kuifanya ile kifedha taslim ni mpaka milioni 50 ndani ya ule mwezi kwa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo ukifikiria idadi ya miamala, ukifikiria kiwango kile cha fedha ambacho unaweza kukilipa au kukituma kwa watu, kiukweli ile ni gharama ndogo sana.
Hakuna nakatwa shingapi, hakuna itakatwa shingapi. Kwa watu wengi sana nimekuwa nikikutana nao washikaji zangu wa bodaboda, bwana sasa umenitumia 20,000 hivi na mimi nikitaka kumtumia Fabian nakatwa shingapi? Nitabaki na shingapi? Achana na nitakatwa shingapi, nitabaki shingapi. Anza mwanzo kwa makato madogo sana ambayo almost hakuna. Kwa mfano ukilipia shilingi 500 bando la 5 kwa jero, unafanya miamala yako mitano, na unakuta kuna watu wa kawaida wapo kwenye range hiyo. Kwa siku mtu anafanya miamala yake minne, mitatu, lakini makato ambayo yamekatwa yanaweza kuwa yanamuumiza zaidi.
Kampeni hiyo inalenga si tu kupunguza gharama kwa watumiaji bali pia kuwajengea tabia ya kupanga matumizi ya fedha kwa unafuu. Na benki ya CRDB imeandaa semina maalumu ya Instapreneur kwa ajili ya kuwawezesha wafanyabiashara wadogo na wakati wanaofanya shughuli zao kupitia mitandao ya kijamii, lengo kuu likiwa ni kuwapa elimu ya fedha, mbinu za upatikanaji wa mikopo pamoja na namna ya kurasimisha biashara ili kuwafungulia fursa zaidi za masoko na ukuaji wa kibiashara. Akizungumza kuhusu semina hiyo itakayofanyika Julai 26, mkuu wa kitengo cha masoko wa CRDB Jocelyn Kamuhanda amesema kuwa mitandao ya kijamii imekuwa nyenzo muhimu ya uendeshaji wa biashara, lakini changamoto kwa wengi ni kukosa maarifa ya msingi ya fedha na usimamizi wa biashara. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa kitengo cha wateja wadogo na wakati Muhumulizwa Buberwa amesema semina hiyo inalenga kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara zaidi ya 3,000 ili waweze kustawi na kufikia viwango vya kitaifa na kimataifa kupitia matumizi sahihi ya fursa za fedha na kidijitali. CRDB kupitia semina hiyo ya Instapreneur inaendelea kuonesha dhamira yake katika kuunga mkono ukuaji wa uchumi wa kidijitali na kuwa sehemu ya mabadiliko chanya kwa biashara zinazoendeshwa na vijana. Asante sana mtazamaji na Miriam Mlaponi, hayo ndio yaliyojiri kwenye habari za biashara kwa siku ya leo.